Wanasema haijaisha mpaka ifike mwisho kabisa, ndio kitu ambacho sisi tunakisubiri kukitazama katika michezo ile ya marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia mchezo wa shirikisho barani Afrika, Azam FC akimkaribisha Al Hilal kutokea pale nchini Libya. Niko hapa na moja ya watangazaji pia kutokea Azam TV, anaitwa Gharibu Mzinga. Nimefundishwa namna ya kuitamka ile jina na bwana Alwatan Ramadhan Ngoda. Uko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri alhamdulillah. Vipi?
Mashallah.
Masha Allah.
Gharibu Mzinga, bila kupepesa macho, tuzungumzie hii michezo ya marudiano ligi ya mabingwa Al Hilal ambayo inamkaribisha Young Africans. Ni mchezo mmoja ambao una presha kubwa sana, ukizingatia watu wengi wanaamini kwamba tayari mchezo umeshakwisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na watu wakijaribu kusema Young Africans tayari amekwisha kuondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bado mchezo haujaisha. Watu wa mpira wote hawawezi kusema hivyo. Ila mashabiki wa soka, ule ushabiki, ukivaa ngozi ya shabiki unaweza kusema kwamba mchezo umeisha, Yanga hawana nafasi, kule ni kugumu, kuna mashabiki wanashangilia sana na kadhalika. Hizo ni points ambazo tutaziweka, lakini when it comes kwenye football hamna kusema kwamba mchezo umeisha, kwa sababu Young Africans unajua hawajapoteza. Watu wengi wanaongea as if kwamba Yanga kapoteza, tena kapoteza kwa goli nyingi, lakini bado hakupoteza, amepata sare hapa. Ana aina ya matokeo mawili ambayo anaweza kumvusha pale kwenda hatua ya group stage. Matokeo hayo ni ushindi, anaenda moja kwa moja. Akishindwa kupata ushindi, basi sare ya mabao zaidi ya moja moja moja, kuanzia magoli 2-2 kwenda mbele, ana hiyo nafasi. Ndio nafasi hiyo hiyo ambayo yuko nayo pia Hilal. Anatakiwa kushinda, akishindwa kushinda basi apate sare ya, kwa maana ya suluhu, yani asifungane naye ili aende. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mzani timu zote mbili zina nafasi inayofanana. Advantage ambao wako nayo Hilal ni home advantage. Wanacheza mbele ya mashabiki wao wengi ambao tunafahamu tabia zao. Kwenye baadhi ya mechi tumeona rekodi inaonyesha aina gani ya mashabiki wanapokuwa nyumbani, wanaipa nguvu timu yao mwanzo mwisho. Misimu takriban minne mitano iliyopita Sudan walikuwa waingizi mashabiki uwanjani. Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimeathirika pamoja na hizi mbili kwa maana Merreikh na Hilal. Lakini wakati huu ambao wameruhusiwa kuingiza tena ni full house, unaona wamerejesha tena ile, yani mashabiki wana ile hamu ya kushangilia kwa nguvu. Rejea katika mchezo dhidi ya St George, tuliona mashabiki wameingia kwa idadi kubwa sana kwa mara ya kwanza, full house inaruhusiwa tena baada ya kurudi mpira Sudani. Mashabiki wengi wamejitokeza uwanjani wakashangilia kwa nguvu, kwa hamu yote ya kuona timu yao inapata matokeo rafiki. So hata katika mchezo huu wa pili unafikiria watakuwa na mood ile ile ushangiliaji, lakini sitarajii kuona yale mafataki mabaruti mengi kwa sababu ya warning ambayo wamepewa kutoka CAF. So hiyo ni advantage pekee ambayo wako nayo Hilal, lakini Young Africans wanaenda katika mchezo hawana cha kupoteza, wala hawahitaji kujilinda sana, wanahitaji kushambulia ili wapate bao la kufrustrate wapinzani.
Kumekuwa kuna malalamiko ama hoja ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikizalishwa na watu wa mpira kama wao umezungumza kuhusiana na nafasi za wachezaji wawili Feisal Salum pamoja na Stefan Feisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki.
Na Feitoto.
Bwana Ghali, vipi?
Unajua Feisal Salum na Feitoto.
Feisal Salum Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki, watu wamekuwa wakipishana sana kwa namna ya upangaji wa hawa wachezaji. Tukikupa nafasi Gharibu Mzinga ya kuwaanzisha katika kikosi chako, nani atakaa katika nafasi gani?
Nafikiria watu wengi wanaongea hivyo kwa sababu ya mfumo ambao Nabi amekuwa akiutumia. Nabi amekuwa akicheza 4-2-3-1. Maana yake walinzi wanne, mbele ya walinzi wanne kuna viungo wawili ambao inategemea na mechi, sometimes inakuwa ni defensive minded, sometimes inakuwa mmoja ni defensive, mmoja attacking minded, alafu mbele yake kuna front ya viungo washambuliaji watatu kabla ya kumpata Fiston Mayele mwenye namba yake kwenye position namba 9. Sasa Aziz Ki na Feitoto wote ni namba 10. Ndio eneo ambalo wanaenjoy kucheza zaidi. Of course unaweza kutumia kwenye mazingira zaidi ya hapo, kwa maana kwenye position nyingine, lakini kwenye namba 10 inaonekana kuwa bora zaidi. Kwa sasa hivi ukipima fact ya namba, ukipima ubora kiwanjani na ubunifu, unaona Feitoto ni mzuri zaidi kwenye hiyo position ya namba 10. Kuna kipindi kocha Nabi alikuwa anajaribu kumweka pembeni Aziz Ki, kwa maana kumtumia acheze kama winger, lakini mwenyewe anaonekana enjoy kucheza kwenye hizo position, sababu sio position ambazo anachezaga akiwa ASEC Mimosas, akiwa national team the Stallion wale Burkina Faso, achezi kwenye hizo positions za pembeni, huwaga anacheza kati kama namba 10. Kwa hiyo ndio eneo ambalo anaenjoy zaidi, but eneo ambalo anaenjoy zaidi kuna Feitoto ambaye anaonekana kufanya vizuri. Na Feitoto ukiangalia msimu huu kiwango chake kime improve zaidi, nafikiri kwa sababu ya ujio wa Stefan. Yaani baada ya Aziz Ki kuja akaamua ku boost zaidi kiwango chake. Anaonekana kucheza vizuri akiwa anajua kuna ushindani na mtu ambaye anashindana naye nafasi ni mchezaji mwenye value kubwa. Kwa hiyo anazidi kuimarisha kiwango chake. Kama Feitoto anaonekana kuwa bora zaidi kwa wakati huu, no doubt Mtumie yule ambaye anakupa kitu kikubwa ambaye ni Feisal. Huyu Aziz Ki unaweza kumtafutia position nyingine. Either sasa Feisal arudi nyuma kucheza kama namba 8, kwa maana kwenye ile double pivot anapocheza kiungo mmoja mwenye asili ya kujilinda, mmoja mwenye asili ya kushambulia. Huyu mwenye ushambuliaji akai Feitoto, eneo ambalo tayari kocha kama ameshamaliza anacheza Khalid Aucho. Kuna muda unamuona Bakari Salum Sure Boy akiwa anacheza hapo. Sifikiri kama Feitoto anaweza kurudi tena pale, sababu akicheza kwenye namba 10 anaonekana kuwa na msaada zaidi, mbali tu na kuwa mbunifu na kutengeneza magoli, ana uwezo pia wa kufunga, ana shoot katika ile position, amekuwa akisaidia timu kupata mabao. So ni position ambayo kwa Aziz Ki na Feitoto ukipima unaona Fei yuko bora zaidi kuliko Aziz Ki. Je, Aziz Ki tumpeleke wide au Fei tumpeleke wide? Hawezi kucheza wide Fei. Tabia yake uchezaji au kaliba yake ya uchezaji sio winger. Tabia yake uchezaji ni namba 8 au namba 10. Stephane Aziz Ki ni namba 10 typical, namba 8. Aliwahi kucheza huko nyuma sana. Alikuwa anacheza na Mohamed Zograno kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, lakini haikuwa pase mara kwa mara, haikuwa na consistency ya kucheza kwenye hilo eneo. Kwa minajili hii na evaluation hii ambayo nimeitoa mimi hapa, namba 10 endelee kucheza Feitoto. Sasa Aziz Ki ataka beki, ataka full back, ataka striker, ataka wapi, ni jukumu la Nabi Nasruddin kwa mfumo ambao anautumia. Lakini kama atatumia mfumo mwingine, anaweza kawa accommodate wote wawili.
Tuambie madhaifu ambayo yalipatikana katika mchezo wa awali ambayo kocha Nabi aliyaona ambayo inabidi ayakavi kwa haraka sana kuelekea mchezo huo. Tunafahamu yamebakia masaa machache sana kuelekea mchezo wa marudiano.
Afanyaje?
Nini akifanye kuhakikisha kwamba anaziba yale makosa ambayo aliyafanya katika mchezo wa awali kuhakikisha anaenda kupata matokeo?
Nafikiri sio mchezo wa mbinu sana, ni mchezo wa kuwatengeneza zaidi wachezaji kwenye ari, kwenye saikolojia, kuwanyanyua, kuwaaminisha kwamba wanaweza, kuwaaminisha kwamba kuna atmosphere mbaya, lakini hakikisheni mnaishinda katika pitch. Ndio huu mchezo. Sometimes mbinu, mchezaji unaweza kumpa mbinu ABC, afu akaja kutafsiri zaidi ya ABC. Yaani ukimwandaa kisaikolojia mchezaji anakupa zaidi ya mbinu ambazo umempa uwanjani. Sasa Nabi na technical bench kwa ujumla wao wanatakiwa kufanikiwa kuwawini wachezaji katika saikolojia kuelekea katika huu mchezo. Wao watengeneze vizuri sana. Hao wachezaji ni waathirika katika first match. Matokeo hayakuwa mazuri, yameongolewa maneno mengi, performance yao haikuwa nzuri katika huu mchezo. Nyuma ya hapo waliperform vizuri sana kwenye mechi mbalimbali ikiwemo Champions League dhidi ya Zalan. Kwa hiyo mchezo huu ni muhimu sana. Ukiwaandaa kisaikolojia, naamini unaweza kufanya kitu pale Khartoum, lakini kama utategemea tu mbinu ucheze, sijui tucheze nyuma makabili lepo, sijui Imoro Ibrahimu ana overlap, sometimes inaweza kusaidia. Inasaidia sana ari ya wachezaji na saikolojia, watakupa mia ya jasho lao, damu yao, machozi yao, wanaweza kufanya matokeo, wanaweza kutoa matokeo mazuri pale Khartoum.
Ni wewe, na wewe pia ni mmoja ambao anaamini kwamba Simba tayari ametinga katika hatua ya makundi mara baada ya kupata ushindi wa magoli 3 pale Angola.
Nikipima kwa asilimia, yes, kwa maana wana asilimia kubwa zaidi, wastani wa asilimia 70 kwamba Simba wameenda. Matokeo ambayo wameshinda ni rafiki, mabao 3-1, maana yake hapa ili watolewe wapigwe aggregate ya mabao 3-0, yani wapigwe jumla mabao 3-0. Kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira wa miguu, ila lazima waongezee neno mbele mpira wa miguu. Sawa? Yes, lazima waongezee hivyo kwa sababu tuliona hiyo kesi Jwaneng Galaxy, watu wamekuwa wakitolea mfano ule, ile inatokea tu, lakini huwezi kutarajia kile kitu ndio kitokee kila msimu kila msimu. Hapana. Ile inatokea mara moja tu kwenye historia ya mpira, inatokea tu kwenye msimu mmoja, mnafanywa kama ambavyo wamefanywa Simba. Ndio ile imetokea, lakini na Jwaneng Galaxy akapigwa hapa chuma 3. Na maana kigoli 22 hapa katangulia bao moja. Alafu zikarudi zile mbili zao za kule na hapa akaongeza bao jingine. Wale jamaa wakaenda mbele. So ile imetokea mara moja, sifikiri kama inaweza kutokea tena hapa. Sifikiri pia kama kuna klabu Afrika hii ina assurance ya kuifunga Simba mabao 3-0 hapa Benjamin Mkapa. So nawapa Simba nafasi kubwa ya kwenda tunaofuata dhidi ya Primeiro de Agosto.
Nisikuchoshe sana Galib. Mchezo ambao unafuata mara baada ya hii michezo ya marudiano ni mchezo wa Simba na Yanga. Nitakutafuta tuzungumze.
Sijari, nitakuwa pamoja na wewe.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Gharibu Mzinga, mmoja wa watangazaji kutoka katika kituo kile cha TV cha Azam TV. Amezungumza kuelekea michezo ya marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba akimkaribisha Primeiro de Agosto kutoka nchini Angola, Yanga akisafiri kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya kucheza dhidi ya Al Hilal, lakini pia Azam FC akimkaribisha Al Akhdar kutokea pale nchini Libya. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Asha Kabuga, Mpenja TV. Mara zote tunazungumza michezo, lakini kabla sijakwenda kukuaga nikwambie habari nzuri kutoka kwa K4S Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania. Ukitaka kunukia pia usisite kupita katika maduka yale ya Fabulous Perfume, lakini pia kupata vifaa bora vya ujenzi, tembelea maduka yale ya Johnson Traders wako pale Buguruni. Unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo, unachukua mzigo wako unaenda kuanza na ujenzi. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.